Haleluya. Amina. Tunaingia kwenye kipindi cha neno. Tunaingia kwenye kipindi cha neno kwa ufupi kabisa ili tuweze kwenda kwenye maombi. Amina. Hakikisha unaandaa notebook yako, andaa Biblia yako, andaa moyo wako kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa siku ya leo. Watu wa Mungu, hakikisha wakati wa neno unakuwa na utulivu na usikivu, alafu muombe Roho Mtakatifu akusaidie lile neno ambalo Mungu mwenyewe ameliachia siku ya leo liweze kuingia ndani mwako na liweze kufanya jambo au transformation kwenye maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siku ya kwanza nimeenda kwenye gathering kama alivyotoa shuhuda mtumishi wa Mungu pale. Siku ya kwanza na mimi nimeenda kwenye gathering, neno la kusudi nilipolisikia lile ndio lililobadilisha maisha yangu mpaka leo. Neno tu. Wakati tunaomba mimi nilikuwaga sijui kuomba. Kwa hiyo wakati wanaomba mtumishi anasema omba omba omba, mimi niko tu Mungu, kumbe duniani kila mtu ana kusudi lake. Mungu naomba na mimi jamani nijue kusudi langu Baba. Nisikumbuke mwanao. Siwezi kuomba kata vunja, nilikuwa siwezi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu nikumbuke, nikumbuke. Baada ya pale alivyoita watu wa kuokoka, nilichomoka hata sijui nilichomokaje. Nikapita mbele nikaokoka, maisha yangu yakabadilika kabisa. Ndio maana nakukumbusha na wewe siku ya leo kwamba neno ni kila kitu kwenye maisha yetu. Muombe Mungu akusaidie. Sio wakati wa neno ndio unaanza kumove move, unatoka, unafanyaje. Hapa ndio sehemu ambayo watu wengi huwa wanavurugikiwa hapa. Yaani neno inawezekana limekusudiwa kwa ajili yako, alafu ndio wewe una muda nalo, unaondoka. Lakini ndio kumbe neno ambalo ungelisikia lingeweza kukuponya, lingeweza kukuvusha kwenye maisha yako yote. Tatizo tumezoea nini? Pokea. I receive. Haleluya. Tunaingia kwenye kipindi cha neno. Wale wenye shuhuda usisahau kuandika jina lako kwa wahusika ili baadaye tukiwaita muweze kuja mahali hapa kwa ajili ya shuhuda. Unaweza kuinamisha kichwa chako tuombe kwa ajili ya neno. Na wewe omba, muombe Mungu akusaidie ili neno ambalo ameliachilia usiku huu likafanyike baraka, likafanye mabadiliko kwenye maisha yako yote. Tuombe. Ramasheteli amanda rabose.
Haleluya.
Riko robo sekele mando lia pasia.
Asante Yesu kwa ajili ya neno lako.
Lama shendelia bobosiki.
Asante kwa ajili ya ujumbe huu.
Riko kosika rababasika.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunakabidhi kila kitu mikononi mwako.
Lepakatora mando lia kasia. Oria mashendelia babasia.
Roho Mtakatifu, tunakukabidhi mchana wa leo.
Rima kando robosiki repapasika.
Fungua fahamu zao macho yao na kile ambao unaenda kuachilia kwao Bwana, kikazae matunda yaliyo mema
Yate rebosa karamando lia posia. Riko kosika rapapasika. Riko koshanda rabobo yate lia basia.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rema kando robosiki rebosata.
Jesus.
Robo sheketera manda lia posia.
Asante Yesu.
Thank you Jesus. Hallelujah. Neno letu la siku ya leo lina kichwa kinasema upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu. The anointing of Holy Spirit. Upako wa Roho Mtakatifu. Natamani ulisikilize neno hili kwa umakini kabisa ili tunapoenda kuingia kwenye maombi ya siku ya leo uondoke mahali hapo ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinabadilisha kila kitu kwenye maisha yako, lakini pia zinaenda kufanya kazi kwenye ile sehemu ambayo Bwana anataka usimame vyema. Huwa nawaambia kila mtu akimjua Mungu, hii dunia tutaipindua sana, watu wa Mungu. Shetani atakuwa confused sana. Kila mtu akiwa na uchungu na shauku ndani yake ya kumjua Mungu, akatambua ushirika wake na Roho Mtakatifu ni nini, tungekuwa tunakuta magorofa hadi vichochoroni, kwa sababu kila mtu ana sehemu yake ambayo Mungu ametanua miutajiri ya kutosha, vitu vya kutosha.
Basi tu ni duniani shetani anavuruga vuruga mipango yake, naye anayekaika mipango yake, afu watu ndio wanaikamata ile mipango ya shetani, ndio wanaifanyia kazi. Ndio maana tunayumba yumba tu. Haleluya. Upako wa Roho Mtakatifu. Siku ya leo tutakuwa na upakaji wa mafuta, lakini tutakupaka baadaye tukishaingia kwenye maombi. Kisema kupakwa mafuta simaanishi mambo mengine na vile ambavyo mnafikiria. Namaanisha to be anointed. Kuwa anointed ni kuwa anointed. Kiingereza hichi bado niko najifunza. To be anointed, to be Kufanya nini? Kuwa anointed. Kwani na nyie nanyi Kiingereza kinawashinda? Mbona hatupeani ushirikiano? Bado mjaanza kufundishana na Roho Mtakatifu? Bado kuwa anointed, to be anointed. Wangapi wako tayari? Haleluya. Sasa sikiliza hili neno kwa umakini kabisa, ili usije tu hapa ukifika muda wa kupakwa unafika tu kuweka kichwa kwamba tayari nikiondoka na kuwa anointed. Unaweza ukapakwa alafu ukaondoka usibadilike, kwa sababu mafuta yale, yani huwa nawaambia watu ambao wanafunga, sio nguvu, sio mfungo ndio unaokupa matokeo. Aliyekupa ule mfungo ndiye anayekupa matokeo. Kwa hiyo we don't depend on fasting, we depend on Jesus who give us to fast. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maagizo tunayakamata, kufunga kuko pale pale. Kama ni umepewa muda na nafasi ya kupakwa unapakwa, lakini tunamwamini yule anayetupaka, sio tunayoyapaka. Haleluya. Upako wa Roho Mtakatifu. Upako ni uwezo au nguvu ambazo zinamsaidia mtu kutenda jambo kwa utofauti na kwa wepesi zaidi katika maeneo mbalimbali ambayo Mungu amekuweka. Nikisema upako namaanisha ni uwezo au nguvu. Uwezo au nguvu ambazo zinamsaidia mtu kutenda jambo kwa utofauti na kwa wepesi zaidi katika maeneo mbalimbali ambayo Mungu amekuweka. Yaani Mungu amekuweka kwenye nafasi ya utumishi. Una struggle kwa nguvu nyingi sana. Una struggle kwa kila namna, na pengine unaweza ukawa unafunga mpaka utumbo unasikia unataka kukatika, lakini bado unaona mbona no results, what? Nini kinatokea hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema upako ni uwezo au nguvu inayokuwezesha kwa wepesi na kwa weledi kufanikisha jambo fulani ambalo liko kwenye nafasi yako, linakufanikisha kutenda. Upako unakusaidia kutenda kitu ambacho kilikuwa kigumu kwako kukifanya. Leo hii hapa mimi nimesimama mbele kwa sababu ya upako wa Roho Mtakatifu. Baada ya kupakwa mafuta, haleluya, baada ya kuwa anointed by God, ndio nimeweza kusimama. Zamani mimi nilikuwa siwezi kuzungumza mbele za watu. Ni mtu ambaye nilikuwa na aibu hata ya kusalimia watu. Lakini sasa hivi nina uwezo wa kuzungumza masaa na masaa mpaka mkanichoka. Ni nini? Uwezo au nguvu ambayo imeachiliwa na Mungu ndani yangu, upako umeachiliwa. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukawa kazini unahangaika, mbona mafaili hayapangiki vizuri, mbona document haziendi vizuri, mimi kila siku nalalamikiwa, kisa nini? Unatakiwa upako wa Roho Mtakatifu uweze kumiminika juu yako au ndani yako, ili uweze kupata wepesi wa kufanya kazi kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Kama ni kazini, usitumie nguvu, bali utumie upako au uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu kufanya kazi, na utaona matokeo. Kama ni kwenye biashara, usitumie nguvu, badilisha mdoli katika mdoli anawekwa mdoli anawekwa he.
Hamna anayekuja dukani. Unamvalisha leo nguo inaenda huu. Hayupo. Jamani za Uturuki, ah. Haya jamani za Kariakoo bule. Haya tuko kwenye Easter jamani seli, ah. Nguvu unatumia nyingi ya kwako. Sasa Mungu anataka utumie nguvu itokayo kwake. Anaachilia upako ndani yako. Zamani walikuwa wanapakwa mafuta watu ambao ni makuhani au watumishi wa Mungu ambao wanasimama kwa ajili ya kutumika. Haleluya. Lakini sasa hivi tunapakwa mafuta japo kwa utofauti. The anointing inakuja kwa utofauti kulingana na nafasi. Lakini unaposema upako unamaanisha kila mtu ana uwezo wa kupokea upako wa Roho Mtakatifu kuweza kutumika kwenye nafasi yake vyema. Kwa hiyo kwenye biashara huendi kwa akili yako. Watu wengi huwa wanachukulia simple. Mtu anaamua biashara kwani mpaka na yenyewe labda kama tu niombe wateja waongezeke, niombe tu hivyo, lakini si kitu tu cha kawaida, ni biashara na yenyewe mpaka upako. Labda kama nichukue tu mafuta nikamwage mwage, kamwage mwage nizungushe kwenye milango, aufanye kazi hivi. Haleluya. Unatakiwa uwe ndani yako ili unapolala, unapoomba Mungu akupe mafaili kwamba hebu amka, kuna kitu unatakiwa ufanye kwenye duka lako, kuna mambo ambayo unatakiwa kufanya kwenye duka lako. Hebu chomoka toka hapa, kuna mzigo unataka ukafate sehemu fulani. Hiyo hela itapatikana kwa mazingira haya. Mungu yeye ndo anajua connection na channel za kila mmoja. Sio sisi ndio tunaanza kujitafutia ba mdogo. Wewe unajuaga ulikuwaga wizara fulani, shangazi. Hapana, unalala usiku, Mungu anakupa maono. Na hata sio usiku, muda wowote pale unapokuwa na mawasiliano na yeye unapata maono mbalimbali baada ya Bwana kuachilia upako ndani yako. Waimbaji hivyo hivyo, hausimami kuimba kwa kawaida tu. Lazima upako wa Mungu uwe na wewe ili unapoimba mtu apokee uponyaji pale, ili unapoimba mtu atembelewe. Lazima turuhusu ile anointing. Na mimi napenda Kiingereza ila kinanichanganya, ila tutafika. Ule upako wa Mungu uweze kuwa na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Dar es Salaam huku sasa watu wengi sijui ni njaa za jua kali, bora hata sasa hivi kuna vijimvua mvua vya hapa na pale. Lakini watu wengi wanakuwa confused kwa sababu ya jua kali. Yaani mtu hata ukimwambia habari za Mungu akuelewi, anakuambia jua kali. Anambia nimesahau change. Ah, mama, dada samahani, jua tu, jua tu. Haleluya. Kwa hiyo hata kama unafanya biashara yoyote ile ambayo unaona hii biashara yangu hii sio lazima nianze kuomba, sijui nipige nivunje nifanye nini. Hata kama umepanga mafungu ya nyanya, sijui unauza nani karanga, sijui unauza kitu gani, usidharau. Kama Mungu ndo ametaka uanzie hapo, lakini lazima uombe, upako wa Roho Mtakatifu uwe juu yako ili uweze kufanya kile kitu ambacho Mungu anataka ufanye, ili uweze kutanuka zaidi. Mungu anapokuweka kwenye nyanya hamaanishi uishie kwenye nyanya, anataka utanuke zaidi. Tulipokuwa Kigoma tuambia, tulipokuwa South Africa, watu wanapanga nyanya zao vizuri, yani kiasi kwamba mtu hata kama una hadhi fulani ukipita unasema hizi nyanya safi zimepangwa vizuri, mpangilio vizuri. Sasa yule wa kule akija huku nyanya nyingine imetoboka, nyingine nachungulia, anayeitwa na nyanya anamalizia kula, nakuja nakuja nakuja, hata nunua saa ngapi mteja? Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunaomba kwa ajili ya upako wa Roho Mtakatifu, na siku ya leo tutaomba hapo ili upako wa Roho Mtakatifu uwe pamoja na wewe ukaitende kazi yako vyema. Huwa tunaongea kwa ajili mara nyingi tunaongeaga kwa wafanyabiashara, tunaongeaga kwa wafanyakazi, tunaongeaga kwa watumishi, tunaongea kwa waimbaji, lakini hata sehemu yoyote ile ambayo hatujagusia, hawa watu wa media. Watu wa media, mimi leo ngoja niwaongelee na nyie, kwa sababu na nyie sijui shetani alishaga fanyaje huko. Haleluya. Mnatakiwa muombe upako wa Roho Mtakatifu juu yenu Ili mnapofanya hizi kazi za Mungu ziweze kutoka vizuri, ziweze kuwafikia watu Mungu aliowakusudia na watu waweze kupona. Sio unafanya kazi unakuja siku yani kama matapeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamo humu watu wa media, simaanisha mimi hawa wenyewe wanasikiliza sawa, lakini na wengine mlioko humu jifunze hichi kitu, au wewe ambaye pengine una kusudi lako kwenye ile eneo, jifunze hichi kitu. Ni kitu ambacho tumekutana nacho mara nyingi. Tumelipa kwa watu wa media wengi sana. Mnalipa cash kabisa pesa, lakini unachokuja kurudishiwa, kazi haieleweki, vitu havionekani, mafaili yamepotea. Alafu mtu anakuambia nipeni tu kazi nyingine nitafanya. Tukupe, umepoteza alafu hii tukupe tena. Tunakuamini. Haleluya. Sasa hela nyingi unapoteza kwenye vitu kama hivyo. Ndio maana tunasema omba, jiombee. Usije ukaonekana tapeli, kwa sababu ukiendelea kwa staili hiyo mwisho wa siku kazi yako itakufa. Biashara yako itakufa. Kesho na kesho kutwa unaamka hauaminiki. Watu wa vyombo hivi hivyo hivyo. Jiombee. Unaitwa eneo husika, wahi mapema. Usianze kuleta story nyingi, unaonekana tapeli. Wale Mission Town ndio wanakuwa na story story. Haleluya. Lakini mtu wa Mungu, kama unajua hii nafasi yangu ni hii, wala utaleta story. Jamani, naomba mnisamee nimechelewa kwa dakika fulani nakuja. Dakika hizo fulani unafika tunakuona. Lakini dakika fulani nakuja, dakika fulani nakuja, kesho hatukurudie. Unakuwa umeshaanza kujipunguzia thamani wewe mwenyewe. Na hili ni tatizo si tu kwa watu wengi wa media na nini, hili ni tatizo kwa ngozi nyeusi. Haleluya. Hili ni tatizo kwa ngozi nyeusi. Tukijitambua sisi, hatutakuwa tunasema mwanangu, hebu zunguka zunguka. Kizunguka waga kuna watu wanapenda exposure, exposure. Hujazunguka wewe, zunguka kaone mambo mengi. Yaani mtu unamwambia hiyo nguo uliovaa haimpendezi Mungu. Wewe hujazunguka wewe. Pata exposure. Pata exposure. Unazunguka humu Tanzania humu, hapo Lindi na Liendele, sijui na Mtumbo, sijui wapi. Pata exposure. Pita pita basi, nenda hata kama ikishindikana Marekani basi hata hapa karibu hapa Zimbabwe, Zambia. Haleluya. Waliokuwa kwenye live streaming juzi niliwaambia. Kwa hiyo sisi huku sisi hatuna upako wa Roho Mtakatifu, hatuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukapata exposure za Roho Mtakatifu kule nje, kwamba tukonfirm kwamba zile nguo za kwao ndo za kweli, yani hizo ndo tunaenda nazo mbinguni. Hizi za kwetu sisi sio za kweli. Haleluya. Tunaye Roho Mtakatifu. Ingia, piga magoti, muulize Roho Mtakatifu, natakiwa nivae nguo ya namna gani? Atakwambia. Haleluya. Hapo kwenye nguo gani shida tena Dar es Salaam hii? Shida ipo. Lakini ninakwambia ukweli, mtu wa Mungu, ili tuvuke ni lazima ujifunze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ni lazima ujifunze kuwa na ukaribu na Roho Mtakatifu. Kama yeye ndio msaidizi, yeye ndio msaada, unategemea unaendaje? Unategemea unavukaje? Popote pale kwenye maisha unayofanya, utaendaje? Utachomokaje bila Roho Mtakatifu? Dhambi yenyewe kuiacha kwa nguvu zako huwezi, mpaka Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayeweza kutoa kila kitu kwenye maisha yako, kubadilisha uchafu wote kwenye maisha yako, alafu umemweka pembeni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda vitu vya dana dana, vitu vyepesi vyepesi, mambo marahisi marahisi. Amesema pale kuna somo la kulipa gharama, kalisikilize. Hatupendi kulipa gharama. Mimi ninakwambia mtu wa Mungu, kwenye nafasi ambayo upo, kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka au anakuwazia, hajakuwazia uwe kwenye nafasi hiyo kwa udogo huo. Mungu anataka wewe utumike kwa ukubwa. Leo tuna viongozi ambao pengine Mungu alitaka wawe zaidi ya hapo, lakini kwa sababu bado hatutaki kumtumia Roho Mtakatifu, Tunashindwa kutanua fikra zetu, mawazo yetu na kuwa na ukaribu na Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia kujua tunatumika kwa ukubwa upi, kwa upana upi. Kwa hiyo tunawaachia wengine ambao hata hawamjui Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo yoyote, Mungu anakuwazia maisha mazuri wewe. Mungu anakuwazia mambo mazuri wewe. Leo unatakiwa wewe sasa hivi usio na lialia hapa. Sasa hivi wewe hapa ukija ni kuvuruga na kanyaga, na pasua, na vunja. Haleluya. Kimesogea sogea, piga teke. Haleluya. Yaani wewe unatembea na nguvu za Bwana huku unajua kabisa maisha yangu Mungu alishasawazisha. Mimi sijawekwa kulialia ovyo ovyo kwa sababu Yesu ameshashinda. Kwa hiyo hapa tunapokuwa tunafunga, mnafunga sijui siku 30, siku 40, siku ngapi, alafu bado unaishi maisha yale yale. Unasema nimefufuka na Yesu. Wewe umefufuka kwa mdomo. Haleluya. Fufuka na Yesu kwa kumaanisha. Kwa sababu yeye Yesu alivyofufuka amefufuka na ushindi kwetu. Ina maana sisi hatutakiwi kuishi maisha ya ajabu ajabu. Hatutakiwi kuishi maisha ya tabu tabu. Vijana mnatakiwa mwanze kujitambua mapema. Msisubiri mpaka jua linazama ndio mwanze kuamka. Wakati wenu sasa hivi wa kutawala ni huu. Wakati wenu wa kumiliki ni huu. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Sasa unatembeaje kama mrithi pamoja na Kristo kawaida kawaida? Huwa nawaambia sana sana tu ni unene, unatembea ofisini unarudi ofisini unarudi ofisini unarudi. Ukiambiwa investment gani umefanya hamna lolote, unajaza mwili, investment ya mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako, wewe mwenzangu umeshatambua hata kusudi lako? Umejua kusudi lako, unalala nini? Tunataka kuona tukirudi Dar es Salaam, tunataka kusikia hii supermarket tena kubwa kweli kweli, Plaza, City Mall, sijui nini nini Plaza, imeandikwa sijui nani unaitwa? Itu. Getu. Kwa hiyo utaweka kaswaga gani pale kwenye nani? Au hivyo hivyo. Tunakuta supermarket imeandikwa Getu, si ndio? Getu Plaza. Haleluya. Kubwa. Tunaingia mpaka tunachoka, tunaisha katikati, tutamalizia siku nyingine. Lakini ni ya nani? Ni mdada fulani tu alishamjua Mungu, ameokoka. Sasa hivi ukifika kila sehemu unaambiwa hii ni watu fulani weupe weupe hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetoka kuuza nyanya na nini? Umetanua sehemu yako ya nyanya, imekuwa kubwa, umetanuka, yani kama ili eneo lote umejaza sijui nyanya, machungwa, nini, viko hapo. Kila kitu mtu akipita pale kama supermarket lakini ya matunda, makorokoro, sijui vitu gani. Creation. God, Mungu anapenda uzungumze naye, uzungumze naye. Unajaza vitu mbalimbali, vitu mbalimbali vinawekwa hapo. Ndio maana tunakwambia upako wa Roho Mtakatifu unatembea na vitu vingi. Haleluya. Usilale tu hivi. Usikae tu hivi. Mungu anaachilia material. Mungu hajaishiwa. Mungu ghala lake liko lingi, vitu vingi na vya kwako vipo. Kwa hiyo usikae kimya, usikae tu umetulia. Oh, bado namalizia kuuza duka la dada yangu. Mpaka lini? Haleluya. Fu unauza duka la dada yako, ukitoka nakwambia namoka. Kwa. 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 Duka la dada yako. La dada yako.
Tafuta la kwako. Haleluya. Ambie dada, muda wangu wa kukaa hapa umeisha, wacha nimtafute Mungu na mimi anipe duka la kwangu. Kuna watu hapa wamekasirika, sijui yupo dada na mdogo hapa. Alafu wote dada usikasirike, sasa unategemea mdogo wako lini atachomoka? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaka, tunatamani kuona wakaka ambao kesho na kesho kutwa tukiamka tunakutana na wakaka wamefanya vitu vikubwa hapa duniani. Tulikuwa tunaongea na watu wa Lindi, tunaambia yani tunatamani hii dunia tuipindue pindue sisi wa Kristo, ili watu wajue kwamba tunaye Yesu tunayemtumikia. Dunia na ulimwengu wote ujue tunaye Yesu tunayemtumikia. Lakini leo wakaka mpo. Leo wakaka mnashinda kwenye mitandao. Wakaka na nyie mnakaa kwenye mitandao mna comment. You are wasting time. Unapoteza muda kwenye mitandao. Hilo sio fungu lako. Achana kwanza na hayo mambo. Invest. Wekeza. Paka unaingia comment. Unaingia kuweka maandishi kule, unapumzisha kichwa chako. Sio sehemu ya kwenda kuamkia na kichwa chako. Una refresh. Yaani unaamka asubuhi insta mkaka. Haleluya. Wadada wanacheka yani kama wenyewe sisi ni sawa, sisi ni sawa, sawa. Haleluya. Mimi huwa nawaambia wakaka, wakaka ni rafiki zangu. Yaani tunatamani kuona dunia inabadilishwa na wakaka. Kwa sababu nyie ndio vichwa. Yaani nyie mkibadilika hii dunia itabadilika sana. Tutakuwa mbali sana. Sasa hivi lakini mkaka hataki kulipa gharama, mkaka hutaki kulipa gharama, tunachomokaje? Tunavukaje? Ukiambiwa kuna tatu kavu, tatu kavu. Achaneni na hizi huduma nyie, tatu kavu. Wewe kanisani kwetu sisi hajawahi kutokea unafunga tatu kavu. Mtauliwa mfe nyie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unamwacha dada aingie kwenye tatu kavu, nasugua goti. Chata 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 chata, narudi. Nimemwona Mungu. Mungu anasema hiki na hiki. Mungu anasema hiki na hiki. Wewe Mungu wa wapi wewe? Kidogo kama unamjua Mungu unampa support, endelea. Wewe ndio unatakiwa upige goti, sugua goti, chata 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 chata, afu kurudi kwa mke. I say Mungu ameleta hiki kitu hapa. Kuna mzigo huu hapa umeletwa. Hebu tuweke mezani tujue tunafanyaje. Tujue tunajadilije ili tuweze kufika sehemu fulani. Haleluya. Tutafika mbali mno. Hasa sasa hivi hata kufuga kuku na mwachia mtoto. Wewe unazurura kwanza, ngoja niangalie kama nitapata shilingi ngapi. Yaani usionekane tu kwamba nyumbani umekaa. Wewe unazurura zurura, tafute tafute shilingi ngapi huko mtaani. Narudi, mebana, rafiki rafiki mmekutana huko njiani kakupa 2000 mfukoni. Ah, mke wangu. Ah. Hali mbaya lakini nimeokota okota, nimeokota. Sasa nimeokota pata 2000 hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaka mliomo humu amkeni. Amkeni tuipindue dunia, Yesu atambulike. Haleluya. Tunamaanisha. Hichi ni kitu ambacho kiko ndani ya mioyo yetu. Yaani tunataka dunia ijue. Sio haya matangazo yaliyobandikwa vitu vingine. Tunataka sasa hivi Yesu ajulikane kila sehemu, na ukuu wake ujulikane, na matendo yake yajulikane. Haleluya. Na hichi hala hata kianzi kwa mtu wa miaka sijui 100. Sisi vijana. Nikisema vijana hata mpaka 40, 50 wewe twende. Haleluya. Kwa hiyo anza kujifunza kulipa gharama. Upako unaenda na kulipa gharama. Upako hauendi hivi hivi, unaenda na kulipa gharama.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9, tusomee haraka haraka.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Unaweza kurudia tena kwa taratibu.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Lakini kwa habari za mwana asema,
Lakini kwa habari za mwana asema,
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele,
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele,
na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Umependa haki, umechukia maasi.
Anasema umependa haki, huyu ni Yesu. Umependa haki, umechukia maasi.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta,
Sikiliza vizuri, anasema kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta,
mafuta ya shangwe kupita wenzio.
mafuta ya shangwe kupita wenzio. Haleluya. Yesu ni mwanadamu wa kwanza ambaye alipakwa mafuta mengi kuliko wanadamu wote. Na mafuta haya tunayozungumzia ni hayo mafuta ya upako. Aliachiliwa upako mwingi kuliko wanadamu wote. Na sababu ni alipenda haki na kuchukia maasi. Mstari wa 9 unasema umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio, kupita wenzio, kupita watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lakini kitu ambacho kimemfanya mpaka amepakwa mafuta ni kwa sababu alipenda haki akachukia maasi. Kwa hiyo kumbe na sisi tukipenda haki tukachukia maasi tutapakwa mafuta mengi. Haleluya. Lakini ni mpaka tuwe na shauku na dhamira ndani yetu ya kwamba ni kweli tumependa haki na kuchukia maasi. Kwenye maasi hapo huwa ndio changamoto. Watu wengi inakuwa vice versa hapa. Mtu anachukia haki, anapenda maasi. Kwa hiyo anapokea kinyume na upako wa Roho Mtakatifu. Anapokea kinyume na mafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ni mauti, giza kwenye maisha yako ndio utakalopokea, kwa sababu umependa maasi na kuchukia haki, wakati Mungu anataka tupende haki na kuchukia maasi. Tupende ukweli na tuchukie dhambi. Kwa hiyo ni lazima tuweke bidii katika kufanya mambo ya kweli na tuweke bidii kuacha dhambi. Sijui kama umeelewa. Weka bidii kutenda haki au kufanya, kusimamia kwenye amri za Mungu au kutenda amri za Mungu, na weka bidii kuacha dhambi. Weka bidii kuacha dhambi. Weka bidii kuacha dhambi kwa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Haleluya. Yaani ndani mwako onyesha nia ya kwamba mimi dhambi sitaki. Nimeamua ndani yangu kwamba mimi ninamtaka Yesu. Mimi ninataka kuwa na Yesu. Sitaki dhambi. Muonyeshe Yesu hii kwamba ni nia yangu, hii ni shauku yangu. This is my desire. I want you. Upako wake utakuwa juu yako. Tena anasema sio upako kidogo, upako mwingi. Ina maana kuna vitu utaanza kupata wepesi wa kufanya hapa duniani. Kuna vitu Mungu ataanza kuweka njia hapa duniani. Hauta struggle. Lakini umeshaona mwenyewe jinsi ambavyo dhambi zinarudisha watu nyuma. Dhambi zinavuruga maisha ya watu.
Na vijana wengi wanajustify. Unajua mpaka tukue, labda haya mambo ujana ni kazi kuyaacha, labda mpaka tukue kidogo kidogo. Miemko kwenye ujana inakuwaga mikali sana, mikali sana. Kwa hiyo tunaparangana parangana, tunapigana pigana, lakini sidhani kama ni kitu rahisi. Na kijana unakutana naye anasema kabisa sidhani kama ni kitu rahisi, yaani ameshamweka Yesu chini. Lakini mimi nakwambia ni kitu rahisi, inawezekana. Inawezekana kuwa na bidii kuacha uasi. Inawezekana kuwa na bidii kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 21 mstari wa 25, nasoma kwa haraka.
Yohana sura 21 mstari wa 25, neno la Bwana linasema, kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa.
Kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Inawezekana kuna watu wameshasikia hili neno. Haleluya. Lakini hichi ni kidhihirisho kwamba ule upako mwingi aliopata umempelekea kufanya mambo mengi ambayo hata vitabu vingine vimeshindwa kuwekwa, maana visingetosha duniani. Ina maana kuna vitu ambavyo watu wa Mungu leo hii hatuvijui ambavyo Yesu amefanya. Biblia haijaandika. Kuna matendo mengi ambayo Biblia haijaandika juu ya yale ambayo ameyafanya Yesu. Mimi niko kila siku kwenye muuliza, namuuliza Mungu, haya matendo ni yapi? Haleluya. Namuuliza Mungu, haya matendo ni yapi mpaka niyajue. Sasa mimi nakuuliza wewe ndugu yangu, umeshafanya mangapi? Umeshakaa na kujiuliza umeshafanya mangapi? Ukiamka asubuhi na mchomoko wako, chata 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 chata, mitaa na mitaa. Haleluya. Ukiulizwa siku ya kwanza umefanya nini? Nilikuwa nazunguka mtaa Kariakoo. Nimetoka Kariakoo nimeenda Magomeni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kuna wageni humu? Wale wageni mpo? Nataka tuzoeane wageni. Maana wengine unaona kama hasira zimeshaanza hivi, huyu anazungumza vitu gani? Huyu anaongea vitu gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sasa hivi kitabu chako kinasoma nini? Umeandikiwa nini? Ni mangapi umefanya? Ni vingapi umefanya katika kumshuhudia Yesu? Je, umemzalia Mungu matunda kwa namna gani na kwa mangapi na kwa upana gani na kwa wingi gani? Ukiamka unakula makande asubuhi, nini jioni chips, usiku namalizia na nini? Baga, KFC. Ukiambiwa andika, nilikuwaga nakula, nakula, nakunywa, nakunywa, nakunywa. Hayo ndio matendo uliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitoka hapa, anza kuwa unajiorodheshea. Huu ni mwezi wa 4. Leo ni tarehe ngapi? 17, si ndio? Imeshafika saa 6 ili saa 7. Leo ni tarehe 17. Kila mwezi, ikiwezekana kila siku, ona umefanya jambo gani ambalo hata ukidondoka chini nasema dunia itajua huyu mtu alifanya kuna vitu. Yaani basi hata dunia ijui, basi mtaa ujue kwamba kuna mambo yalifanyika ambayo sio ya kawaida, kwa sababu upako wa Mungu unafanya mambo yasiyo ya kawaida. Anza kujifunza hivyo, kuwa na shauku, kuwa na desire. Usiishi kawaida kawaida. Mimi nakaa namwambia Mungu, yaani mimi Mungu, Yaani haiwezekani nidondoke chini. Mambo ambayo umetaka niyakusudie kuyafanya kwenye ulimwengu sijayafanya. Yaani niambie ni gharama gani nilipe ili hayo mambo yafanyike. Haleluya. Yaani ni tu hivyo mkiki mkiki. Onyesha shauku. Wakati navuta bangi, wakati nakunywa pombe, navuta sigara, wangeshaandika mengi sana huko ambayo leo ningekufa mtasikia kale kavuta bangi kale. Wakati niko chuo kwa wananiita Armada, wangekuwa kale ka Armada kale. Haleluya. Lakini sasa hivi jina langu limebadilika, siitwi tena mvuta bangi. Naitwa shujaa hodari wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado Yesu ataenda kufanya mambo mengi, majina yatabadilika tu hapo mpaka itakuja kujulikana, kwa sababu dhamira yangu kuu ndani yangu ni lazima dunia ijue Yesu yupo kupitia kichwa hichi. Hichi kichwa. No matter what, no matter what, I have to fight mpaka ulimwengu ujue, by force, by fire. Haleluya. Nazungumza sijui na watu hapa tunaelewana. Natamani nizungumze na watu ambao wananielewa. Pengine mtumishi ndio anaweza kaa ananielewa what I mean. Mimi usiku mpaka naamka natembea hivi, Bwana bado tu muda hujafika, yani mbona sielewi? Mbona sielewi, muda hujafika. Haleluya. Sasa natamani tupate watu ambao wapo wengi wa staili hiyo. Ndio maana nasema tukipata watu wengi wa staili hiyo, hii dunia inapinduliwa. Shetani anainuliwa juu. I mean Yesu anainuliwa juu, shetani anapinduliwa chini. Haleluya. Lakini sasa hivi kila unakopita kuona shetani, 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 matangazo ya ibilisi, ibilisi, ibilisi. Umeshakaa ukawaza. Alafu wewe uko kwenye basi unakenoa, litangazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Dar es Salaam, amkeni. Amkeni. Sisi tuseme labda kwa sababu tunazunguka mikoa mbalimbali, pengine ndio maana tunasema tunakuwa na uchungu. Kwa sababu kwenye mikoa ambayo unapita kule mpaka unasema yani sijui, unatamani, yani unatamani uende sijui na force aina gani, kwa sababu unakutana na watu ambao hawamjui Mungu, tena si kwa kiwango kidogo. Yaani ni watu hawamjui Mungu kwa kiwango kikubwa, na wengine yani wanakupinga live. Alafu sasa siku hizi shetani alivyo mbaya anatufanya Wakristo tunapingana sisi kwa sisi. Yaani sisi kwa sisi Wakristo tunapingana. Yaani shetani anatuvuruga, anatuconfuse. Tunajikuta sisi kwa sisi tunapingana. Yaani wale wana relax. Sasa check. Haleluya. Kwa ni kitu ambacho tunapaswa kuamka. Tunapaswa kuinuka, watu wa Mungu. Hebu wewe kuwa na uchungu ndani yako, sema mimi nataka kuamka sasa hivi. Kama hujaitwa hapa Dar es Salaam, umeambiwa uende sehemu fulani huko ukakomboe, chomoka, toka hapa, nenda. Nimekwambia upako wa Mungu ndio unaotembea na wewe, sio nguvu zako. Soma Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13.
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Biblia inasema, ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kule utaona Samueli ameagizwa na Mungu akampake mafuta Daudi, na Mungu alimwambia atamuonyesha wa kumpaka mafuta. Kwa hiyo hapa anasema ndipo Samueli akaitwaa, Samueli wa kwanza mstari sura ya 16 mstari wa 13, anasema ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Baada ya Daudi kupakwa mafuta, roho ya Mungu ikashuka juu yake. Haleluya. Roho ya Mungu akashuka juu yake, ndipo Daudi akaweza kuanza kufanya matendo makubwa. Akapata uwezo na nguvu wa kufanya vitu vikubwa. Haleluya. Baada ya kuachiliwa yale mafuta, upako wa Roho Mtakatifu. Anasema basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Samueli sura ya kwanza mstari wa 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 49.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 19. Biblia inasema, basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 49.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 49. Biblia inasema, Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja,
Akatwaa umo jiwe moja,
akalitupa kwa kombeo lake,
akalitupa kwa kombeo lake,
akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Jiwe hilo likamwingilia kipajini,
Jiwe hilo likamwingilia kipajini,
akaanguka chini kifudifudi.
akaanguka chini kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hata katika upambanaji wa vita kunahitaji nguvu na uwezo wa Mungu, sio nguvu zetu. Daudi nimekuonyesha kule nyuma, baada ya kupakwa mafuta ndipo Daudi alipoweza kwenda kusimama na kuweza kupambana na Goliati. Kulikuwa na watu wengi pale, kulikuwa na wanajeshi wengi pale, lakini Mungu alimpaka mafuta Daudi kuweza kushinda ile vita ya yeye na Goliati. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ofisini kwako kuna wengi wapo, inawezekana ni sehemu ya biashara wako wengi wapo, lakini Mungu amekuchagua leo akupake mafuta ili ukafanye matendo makuu kwa ajili ya ukuu wake na ufalme wake. Bado sijasikia amen. Sijui kama kuna watu wanaelewa hapa. Hawaelewi eti habari za upako, si ndio? Au mmezoea yale ya kupewa mnaondoka nayo, leo hamna ya kuondoka nayo hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi kabla hajapakwa mafuta alikuwa hawezi, asingeweza kufanya kingine chochote. Hawezi. Haleluya. Alikuwa anapigana na simba na nini huko. Lakini baada ya kupakwa mafuta ndiye aliyeonwa, na ni mdogo, lakini ndiye aliyeonwa. Kwa nini alionwa? Kwa sababu ya ule upako ulioachiliwa ndani yake, kwa sababu ya ile nguvu na uwezo ulioachiliwa ndani yake. Mungu akasema huyu ndio ataiweza hii vita, yupo mwingine. Na alimshinda Goliati kwa jiwe. Haleluya. Kwa hiyo haijalishi uko kwenye mazingira ya namna gani, upako unapoachiliwa ndani yako una uwezo wa kushinda vita yoyote kwa hali yoyote, kwa sababu vita si yako, vita ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu unachotakiwa kukumbuka ni kuhakikisha unaipenda haki na kukataa uasi. Hicho kitu hutakiwi kukitoa kwenye maisha yako. Sije ukaenda kusema unapambana huku huku bado kwenye dhambi. Unapoteza muda. Lazima ukubali kuacha vingine. Kwa hiyo upako wa Mungu unapoachiliwa juu ya mtu, unaenda kupelekea matendo ya Mungu juu ya yule mtu. Yule mtu anaanza kutenda mambo makuu, anaanza kutenda vitu vikubwa.
Sasa sisi siku hizi tunaachia mpaka mtu aliyesoma ndio anatenda mambo makubwa. Huwa ninamwambia watu, kwa Mungu hakunaga msomi. Haleluya. Kwa Mungu hayupo msomi. Ndio maana dada pale alikuwa anaongelea kwamba degree sijui masters weka chini. Unapofika kwa Mungu, yani degree iwe sijui ni sociology, iwe sijui ni masters, iwe sijui ni PhD, iwe sijui ni physics, iwe ni law school, iwe ni PCA, sijui CPA, vyote weka chini. Haleluya. Yaani haijalishi umesoma msomo wa kiasi gani, mtaelewana na Mungu pale utakapozungumza na Mungu, si kama msomi. Haleluya. Yaani ukienda mbele za Bwana ukamwambia Bwana, I know nothing, you know all everything about. Yaani wewe ndio unajua kila kitu, mimi sijui chochote. Sijui chochote. Nimekuja kwako, ninaomba unitimilize. Mimi ni dhaifu, nitimilize. Kasikilizeni somo la utimilifu. Tulifundisha Mwanza, somo la utimilifu ni zuri sana, itakusaidia kuvuka. Watu wengi huwa tunawaambia, mtu unaenda kazini kufanya interview, una cheti chako, PhD yako, degree yako umebeba, unaenda kufanywa interview, una uhakika kabisa kwamba mimi na confidence na vitu vyote nimeweka kwenye Unafika kwenye sehemu ya panel pale, unaulizwa swali tu moja, na usiku umejiandaa kabla ya kwenda asubuhi. Usiku si unajiandaaga? Wale wa interview wale, usiku si mnajiandaa? Utavaa na nguo yako vizuri, ukiona haijakaa sawa unatafuta mkanda mwingine, ukiona haijakaa vizuri unatafuta na koti lingine. Mara nyingi wanapendaga makoti ya suti, hata kama ni la mtumba utaliweka weka vizuri, unique, unaliweka, unaenda kwenye kioo pa, you know my name. Hapo uko kwenye test usiku, bado hujafika kwenye interview, na masters na degree na PhD na diploma na certificate. Okay, I come. Yaani unababaika, au nitasimama tu hivi, au nisimame. Nisimame hivi, sijui tumbo litaonekana, au nikae tu kwa hivi. Okay. My name is Julian. Yeah, my experience, I've worked for some years in different companies. Yes. And I have done good, as you see in my CVs. I know how to present myself. I'm a good, I can manage people, can do everything about God and what. Kwenye maandalizi unaweza ukamaliza mwenyewe ukaona haya sasa hivi pamekaa sawa, kaa sawa. Asubuhi kwenye interview, express yourself. Kabila langu, nimetokea Ndanda, wewe umetokea Ndanda. CV yako inaonyesha hapo umetokea wapi? Ndanda imetokana na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Utimilifu wa Mungu uko hivi. Unapoenda mbele za Bwana unamwambia Mungu, mimi ni zero. Sijui chochote, sielewi chochote. Nimekuja kwako unitimilize, mimi ni dhaifu. Mungu ndiye anayekutimiliza, ambayo hata kwenye interview unajikuta unaweza kuanza kufanya vizuri zaidi ya hata vile ambavyo ungewaza. Yaani zaidi hata ya elimu yako wewe mwenyewe. Unakaa unajiuliza sijui nilijibuje jibuje. Pamoja na kwamba una masters, una PhD, lakini unajiuliza sijui kilitokea nini yani kwenye interview. Lakini ni Mungu ndio aliyejibu yale maswali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, wewe kwenye interview ulijibuje? Tusomee Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27 haraka haraka.
Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27, Biblia inasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama alivyowafundisha Kaeni ndani yake.
Anasema nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Nataka uelewe huu mstari ili uelewe maana ya upako wa Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Anaposema hamna haja ya mtu kuwafundisha, anamaanisha nini? Anamaanisha hautakiwi kupotoshwa juu ya kweli ya Mungu. Sio usifundishwe au kuonywa kwa mambo ya Mungu, lakini hautakiwi kupotoshwa juu ya kweli ya Mungu. Ina maana pale mafuta ya Mungu yanapoingia ndani mwako, upako wa Roho Mtakatifu unapoingia ndani mwako, unakuwa na uwezo wa kusoma neno la Mungu ambalo linaendelea kujaza nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Kiasi ambacho unakuwa una uwezo wa kuweza kutambua ili si jema na hili ni baya, hili ni jema, kwamba huu ni ukweli na huu ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Anaposema hamna haja ya mtu kuwafundisha, ina maana msipokee yale ambayo hayajatoka kwake, msipokee kinyume na neno la Mungu, bali yale ambayo yamejaa ndani yenu, yale mafuta yaliyoingia ndani mwenu, yale ndio mnapaswa kuyapokea. Haleluya. Ambalo ni neno la Bwana linajaa ndani mwako. Upako wa Roho Mtakatifu unapoingia unakupa nguvu na uwezo wa kuelewa neno la Mungu, lakini wa kusoma neno la Mungu na liweze kujaa ndani yako, mwana wa Mungu. Hauwezi kuishi pasipo neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linaotupa sisi kuweza kukua kila siku, na ujazo wetu wa Roho Mtakatifu ni lazima tuzidi katika kufundishana na kuonyana. Kwa hiyo tunapofundishana na kuonyana ndipo tunajazwa zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo acha uvivu pia katika kusoma neno la Mungu. Acha uvivu katika kusoma neno la Mungu. Weka bidii na juhudi. Hakikisha unasema neno la Mungu mara kwa mara. Yohana sura ya 14 mstari wa 26 unasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Haleluya. Hichi ni kitu ambacho ndo anachokizungumza, ya kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako atakufundisha yote. Ndio maana anasema hamtafundishwa mengine, yani hamtadanganywa. Roho wa Bwana anapoingia ndani yako, na Roho wa Mungu anaingia ndani ya yule mtu aliyeokoka. Kama hujaokoka, ina maana Roho wa Bwana yuko ndani mwako, na hauwezi kuwa na uwezo au nguvu ya kufanya matendo makuu ya Mungu kwenye nafasi yako. Kama hujaokoka, hauwezi kumexperience Mungu kwenye maisha yako. Hauwezi. Kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi juu ya wale walioamini, juu ya waamini, waliomwamini Yesu, waliookoka. Wokovu sio dini. Wokovu ni mahusiano binafsi ya wewe na Yesu. Unapomwamini Yesu, Roho wa Bwana anaingia na kujaa ndani yako. Huyu ndiye anayekupa habari za mambo ya Mungu. Yeye ndiye anayefunua siri za Mungu. Yeye ndiye anayetujuza yale mambo ambayo tunaambiwa kwenye Biblia kwamba Yesu aliyafanya mengi na mengine hayajaandikwa. Ni Roho Mtakatifu. Kwa ni lazima uwe na ushirikiano naye. Unapokuwa na ushirikiano na besti yako, mnapokuwa karibu na besti yako, rafiki yako mkiwa karibu naye, atakwambia ingia chumbani, nenda kwenye drawer, fungua drawer, umeona nini? Toka kwenye drawer, ingia chini ya mvungu, umeona nini? Hizo ni siri za rafiki yako, urafiki wa karibu. Atakuja kukunongeneza, kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki, hivi vitu sijamwambia mtu mwingine, nimekwambia wewe peke yako. Huyo ni mnapeana ushirikiano, marafiki wa karibu. Sasa ni zaidi kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unaposhirikiana naye atajifunua kwako sana sana sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi baada ya kuokoka nilianza kujenga urafiki na Roho Mtakatifu. Kwa sababu wakati nimeokoka mara kwanza nilikuwa sijui kama ni Roho Mtakatifu anayezungumza na mimi. Kwa hiyo nilipookoka, alivyoanza kuzungumza na mimi, nikawa namuuliza wewe nani? Nasikia sauti inakuwa inaniambia Beatrice, fanya hichi, Beatrice fanya hichi. Najiuliza kitu gani? Kwa namuuliza wewe nani? Kwanza nikawa nasikia sauti inaniambia nimekuita unitumikie, nimekuita unitumikie, fanya hivi na hivi, hivi na hivi. Baadaye nikasikia sauti inakuja kwa upole inaniambia Beatrice, tii hiyo sauti unayosikia. Nikauliza wewe ni nani? Na huyu anayeniambia mimi ni mtumishi wako ni nani? Huyu Roho Mtakatifu ndo akaniambia huyu anayesema ni Yesu na mimi ni Roho Mtakatifu. Na siku Mungu alivyonishukia, alishuka kwa namna isiyo ya kawaida kabisa mpaka nilidondoka chini, kwa sababu nilikuwa bado sielewi, bado sikubaliani na utumishi. Kwa hiyo siku alivyokuja, alikuja kwa namna isiyo ya kawaida, nilidondoka, niligaragara mpaka nikasema God I surrender, nitakutumikia, nitakutumikia. Sasa baada ya kusema vile, nilirudi kumuuliza tena Roho Mtakatifu, sababu ndio tulikuwa tunawasiliana. Namuuliza sasa yeye maswali mengi, namuuliza huyu ni nani na yeye aliyekuja na nani hivi kwa nguvu? Akaniambia huyu ni Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ndipo nikajua, aha, na hapo ndio nikaanza kujenga ushirikiano sasa na Roho Mtakatifu wa karibu. Kaanza kunifundisha vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, kadri siku zinavyozidi kwenda, Mungu amekuwa akituonekania kwa namna isiyo ya kawaida, sio ya kawaida mno. Kwa sababu yani ni lazima tuwe na ushirika naye, lazima turudi tuzungumze naye. Na kipindi hicho sasa naongea, nilikuwa bado sijaanza kutembea na mtumishi. Nilipoanza kutembea na mtumishi, nilishawaambia mtumishi anapokuwa yupo karibu na Mungu kweli kweli, yeye dakika zote tu darling Baba, darling Jesus, you know this and that. Kwa hiyo nasema nitaachwa hapa, nitaachwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ninachotaka kuelezea, experience ambayo imetokea hivi karibuni, ambayo nataka ni mtake kujifunza, na kuna watumishi wa Mungu wengine mko mahali hapa. Mungu akaa, mimi nimewaambieni mwanzo, nilikuwa nawaambia Mungu nataka ni, yani I need power to, nataka ni kupindua pindua kupindua mpaka hii dunia ijue. Yaani hii dunia ikujue. Kwa hiyo niko, moyo wangu bado hautulii. Hautulii. Yaani niko namtafuta Bwana, namtafuta Bwana. Kuna kitu ndani yangu kinacheza, yani hakitulii. Nikilala usiku tasikia nguvu inaingia, yani mnanigaragaza, inanigaragaza, inanigaragaza mpaka unajikunja, unakakamaa hivyo, nguvu ya Mungu inaingia. Kwa hiyo nikawa namwambia Mungu, hebu nataka huu mwaka kuwe na utofauti. Fanya, sema tu kitu chochote. Na tulivyoanza akatuambia, sema huu mwaka utakuwa na vitu hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kitu kingine akatuambia ni kulipa gharama, lazima mlipe gharama. Sasa siku kulipa gharama ya kwanza ilipokuja tukaona ni kawaida tu. Akasema hii ya kawaida tu, utaweza tu. Sema kumbe tu kulipa gharama kwa hapa. Siku nyingine tumelala, niko kwenye maono, mara Mungu ananionyesha mtumishi wa Mungu fulani yuko sehemu amepungua sana, amekonda mno, alafu mazingira aliyoko ya ajabu mno, mabaya, yaani ni mabaya kweli kweli. Alafu amevaa nguo haieleweki, mdomo umepauka, kichwa hakieleweki, yaani alafu amejikunja yuko hivi. Nikamuuliza Mungu, hichi ni nini? Akasema huyo mtumishi wa Mungu unamjua? Nikasema nafahamu. Huyo mtumishi wa Mungu huduma yake ni kubwa mno mno mno. Akasema kwa sababu ya hiki anachokifanya, analipa gharama. Unajua mimi napendaga kuambia ukweli ili watu wasiwe tu wanaacha kulipa gharama. Mtu unakuja tu hapa unataka kuombewa uondoke. Nataka ujifunze kulipa gharama hata kama ni kazini. Yaani ukilipa gharama kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu atakutumia.
Na utamuona Mungu kwa ukubwa zaidi. Ndio maana sitaki kuwaficha. Haleluya. Ndio maana naambieni tu kweli ili muelewe. Sema sasa huyu mbona mdomo umepauka? Sura iko hivi. Alikuwaje yani ilikuwaje? Maeneo anayo aliyoko ndio mazingira yenyewe ndio yako hivi. Sawa, sisi tunaendaga mlimani na nini, tunalipa gharama hivyo. Lakini sasa mbona hii imekuwa ya ajabu sana. Haleluya. Basi tukaendelea na tunaendelea na maombi, tunaendelea maombi. Baadaye siku sasa imekuja tuko kwenye maombi, Mungu sasa akaja akatupa assignment. Anasema sitaki niwaone mmelala kitandani kwa muda kadhaa. Kitanda msikijue, yani nyie na kitanda mbali mbali. Kwa hiyo tukiingia hata kama ni hotelini, tunaenda kwenye gedha, tunazunguka mikoani, tunatandika kadude kenu tu pale kadogodogo tu, kwa sababu huku kiuno, huku njaa, tumbo lina. Alafu karango unakula siku ya kwanza, siku ya pili hamu inakata. Sikii hamu tena. Sijui karanga, sijui korosho, hamu inakata. Kwa hiyo mnabaki tu ni kusuguana na maombi. Maombi kutoka kwenye maombi neno, maombi kutoka kwenye maombi neno, na unamuona Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaachilia upako ambao unakupa nguvu na uwezo wa kufanya mambo makuu ambayo yeye anataka uweze kujua yaliyopo, yajayo na yatakayokuwepo. Usiseme hivyo vitu ni vya watumishi wa Mungu tu, usiseme. Tuko kwenye nyakati ambazo Roho wa Bwana amemiminwa juu ya vijana, watoto, watu wote wapate kumpokea Roho wa Mungu, watu wafunguliwe maono, waweze kuona ndoto, waweze kuota ndoto, ili tuweze kuhakikisha tunasimama kwenye nafasi za Mungu.
Yes. Yes.
Haleluya. Sasa umeshakaa ukajiuliza ndoto ulizoziota umeshafanya mara ngapi? Maono uliyoyaona umeshafanya mara ngapi? Lilia Mungu, Mungu fungua mlango wangu. Anafunguaje hujafanya vitu vyake? Yaani tu kwenye sensi ya kawaida. Amekwambia nataka unifanyie hichi. Anafunguaje hujafanya mambo yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo inabidi tuamke, yaani ni lazima tujue kumtii Mungu, kumtafuta Mungu na kuwa serious naye. Mungu anapenda watu ambao wako serious na yeye. Usipokuwa serious na yeye, usitegemee kupata chochote. Wewe sasa hivi umeamua kumtafuta Yesu, mtafute tu. Mimi huwa nasema, yani kama ingekuwa Yesu ni muongo kwamba hajafa kwa ajili yetu, mimi nisingemfuata. Lakini mimi mwenyewe nimemuona kwenye maisha yangu mwenyewe bila kusimuliwa. Ni kitu ambacho kimenitokea live ndani mwangu chumbani nikiwa mwenyewe, nimemuona Yesu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo I have to follow him. Ni lazima nimfuate, kanikomboa yeye, kanifia yeye. Na hichi kitu huwa nawaambia watu wa Mungu, mtumishi wa Mungu hajakufia wewe, Yesu ndio kakufia. Sasa unakuta mtu anashuhudia mtumishi wa Mungu, you know my dad, you know my dad, you know my dad. Tunaenda wapi sasa? Dadi zimekuwa nyingi, Yesu asifiwi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mmeshakasirika, mnaopenda madadi wenu. Mmeshakasirika. Hebu badilisheni hiyo tabia. Mpende dadi wako, mheshimu dadi wako, lakini Yesu asifiwe.
Yes.
Yaani ni lazima uhakikishe kwenye sentensi zako unamtaja Yesu hata mara 10, not dad. Watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa, wafundisheni watu wenu. Mtu kila kitu, unajua mtumishi huyu amenisaidia, mtumishi huyu amenisaidia. Yesu anasifiwa lini? Yesu atajulikana lini? Kwani tupo ili tujulikane sisi watumishi?
Ili yupo Yesu ajulikane. Haleluya. Hata kama unatangaza huduma, tangaza, mwambie Mungu, nenda kakutane na Yesu kwenye huduma hii. Sijui tunaelewana watu wa Mungu. Wale wadada wa my daddy this, my daddy, my daddy, my daddy, my daddy, hajakuzaa sijui ndo baba wa kiroho, my daddy. Haleluya. Naomba mbadilike, kwa sababu mnamkuza mwanadamu kuliko Mungu, na itakuwa ngumu kwenu kuvuka, lakini mnampa shida hata mtumishi wa Mungu ambaye mnatumika kwenye madhabahu yake. Haleluya. Wapendeni, waheshimuni, lakini hakikisha Yesu anasifiwa. Kuwa shahidi wa Yesu, sio shahidi wa mtumishi. Tunaelewana watu wa Mungu? Niongelee kuhusu nguvu ya ufufuo unaotokana na upako wa Roho Mtakatifu. Tumalize tuingie kwenye mambo mengine. Nguvu ya ufufuo inayotokana na upako wa Roho Mtakatifu, na leo tutaenda kuomba maombi ya ufufuo kabla tujapaka mafuta. Warumi sura ya 8 mstari wa 11.
Warumi sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu. Natamani kila mmoja aelewe hapa. Anasema lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu. Kwa hiyo Yesu hajafufuka kwa nguvu zake. Yesu amefufuliwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Anasema lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa, hali ya mauti, kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana huyu Roho Mtakatifu ambaye amemfufua Yesu, ambaye siku ya leo tunasema tunafufuka pamoja na Kristo huu usiku wa leo, ambapo Kristo amefufuka kwa sasa tunasema amefufuka. Haleluya. Ni kwamba amefufuliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyeweza kumfufua Yesu, huyo huyo ndiye anayeweza kufufua maisha yetu na kuyafanya mapya na kufufua kila kilicho cha kwetu. Ndio maana ninakwambia ni lazima uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Hatuwezi kusema tunafufuka tu bila kuwa na ushirika naye. Hauwezi kufufuka na Kristo kama hayupo Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Utakuwa ni sawasawa na wale ambao wanapiga kelele mtaani, kelele zisizokuwa na maana, kelele zisizokuwa na tija barabarani, na wewe ndio unakuwa kama wale. Lakini unaposema tunafufuka pamoja na Kristo, ina maana Roho Mtakatifu anafufua vya kwetu pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui tunaelewana watu wa Mungu. Kwa wewe ambaye haujaokoka, natamani uelewe hili neno, kwa sababu tutapoingia kwenye maombi ya kufufua au maombi ya kufufua vilivyokufa vya kwetu, kama ni uchumi, kama ni ajira, kama ni nini, tunapofufua, kama hujaokoka kwa kawaida unaweza ukaona umetoka mwepesi, lakini baada ya muda kadhaa unarudi kwenye maisha yale yale, kwa sababu Roho wa Bwana hayuko ndani mwako, Roho wa Mungu hayuko ndani mwako. Kwa tunafanya kama tunapiga mark time. Unasikia nguvu raba baba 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 ribi bibi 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 saka kaka kaka. Ukirudi nyumbani hali inabadilika, maisha yanakuwa yale yale, kwa sababu hauna ushirika na Roho Mtakatifu. Wala wakati unafufua ulikuwa unatumia nguvu tu za kwako mwenyewe, hakuwepo kufufua pamoja na wewe.
Lazima kuwepo na nguvu na uwezo ambao unafufua kilichokufa. Hauwezi ukasema tu unafufua wewe mwenyewe, hapana. Ndio maana tunaposema vita si yetu, vita ni ya Bwana, ina maana Roho wa Bwana ndiye anayeshughulika. Yeye ndio mtendaji. Yeye ndio anayefanya majukumu yote. Hata kuna wale ambao waga wanasema tu huyu Roho Mtakatifu atakuwa labda watatu huko huko, atakuwa hawezi kujibu maombi yangu hapa. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi, yani ndio mtendaji mkuu. Kwa hiyo lazima yeye ndio ushughulikiane naye. Kabla hujaondoka asubuhi, wasiliana naye. Kile kitu unachoenda kukifanya bila yeye kujua utafanya bure. Yaani yeye ndio msaada. Speak out. Zungumza naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi unayovaa, zungumza naye. Watu wa Dar es Salaam kwenye mavazi mwe mnazungumza na Roho Mtakatifu. Kwa sababu hapo ndo mnachanga, yani nyie mnaonaga mnajionaga wazungu, yani wazungu. Alafu kuna Wanyaturu sijui Wazanaki sijui Wasukuma alafu mnajiona wazungu sijui wa wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kaa na Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nimekuja, hebu nisaidie. Alafu uwe tayari kubadilika. Mimi nishawaambia mara nyingi, nilikuwa navaa vinguo vya ajabu vya tunaenda club disco, mpaka tunataka kuchomana na watu vyupa. Mtu asimguse mtu nienda naye hapo, tapasua chupa pa, tunakwambia we gusa. Haleluya. Wananiaminia, usije ukaacha kwenda club na bite wewe. Yule. Yaani yule tapiga na piga piga. Shetani tu ndo anatumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naambia nishawahi, tumeenda club na marafiki. Tuko kwenye gari, nimekaa kwenye gari na vinguo vyetu havieleweki hivyo hivyo. Pombe zimejaa hazieleweki, yani mmeshapoteza dira. Alafu ndio mnajiona nje ndio masuperstar wajanja. Buti he. Pensi hapa. Kitovu mwi. Mnajiona wajanja, dunia yenu. Wewe usinikoroge wewe. Elimu unaijua wewe. Kwanza sapu sipati. Tukakutana na majamaa kwenye gari. Wametupeleka wao wenyewe. Na rafiki yangu huyo ana twende twende twende, kuna watu wamesema watatutoa, watatutoa. Tunataka kurudi, tunaambiwa lipeni hela zetu. Mara bastola inashikwa sha. Kila mtu anashika bastola hapo. Haleluya. Kaambia zungumza nao, zungumza nao. Nataka kuchomoka kwenye gari wewe. Haleluya. Nazungumza na wale wadada ambao wako mno wanajiona wadada wa mjini. Haya maisha yameisha. Maisha ya hivyo yaishe. Ifike tu wakati mwambie Mungu niko tayari kubadilika. Yaani hata jamii ikinichukuliaje, yaani nimekubali kubadilika. Si nipo hapa. Haleluya. Nampenda Mungu, nampenda Yesu, yani kila kitu yeye ndio, yani ndio kila kitu kwangu. Labda tu nikwambie kwamba alafu watu wastailiwa huwa wanakuaga na vitu vikubwa ndani yao. Alafu shetani ndio anawavuruga akili. Yaani unakutana na kahaba barabarani anatembea. Yaani yule sio wa kawaida. Ukifungua nati zake yule mtu wa maana kabisa, yani ana mambo mazuri kichwani mwake. Mtu ambaye Mungu ameweka vitu vikubwa ndani mwake. Ana karama za yani tena inawezekana hata za kupindua ulimwengu huu. Lakini ndio kwanza hana habari. Haleluya. Watu wana vitu vikubwa hapa lakini hawataki kubadilika. Ifike tu wakati tu talenda, tupa kila kitu chini. Haya maisha ya duniani, mtu mwenyewe unasema naenda mbele narudi nyuma, naenda mbele narudi nyuma, vitu havieleweki. Uchumi umeyumba umekata kona, umeyumba umekata kona.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Tunapoondoka mahali hapa, badilisha maisha yako mtu wa Mungu. Wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe una vitu vingi sana. Una mambo mengi ya kufanya, una vitu vizito vya kufanya. Anza kubadilisha kwa kuanzia kwenye social media. Mitandao yako ya kijamii acha kutumia kwa ajili ya kufaidisha dunia. Mitandao yako ya kijamii tumia kwa ajili ya kumfaidisha Mungu. Utamwona Mungu. Status, acha kuposti vitu vya ajabu. Wewe unaamka saa 8 za usiku, status saa 8 za usiku. Saa 8. Unaanza kuposti kiuno chako saa 8. Umeteswa huko na boyfriend saa 8 za usiku. Mungu wewe wajua. Status. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu anajua nini? Anajua kwamba umeteswa na boyfriend. Mungu anafunga sikio kwa watu wenye dhambi. Asikii. Yaani ukisema Mungu wewe ajua, asikii, yani haelewi. Sikio lake linafunga mpaka uwe mwenye haki mbele zake, sikio lake ndio linafunguka na kusikiliza. Tulikuwa tunaomba enzi hizo, hatujaokoka. Unaomba hausikilizwi. Mimi naenda kanisani na pombe nimekunywa, naenda kanisani. Wanaita watu wa kuokoka na mimi naenda. Vitu havieleweki, unaokoka vitu havieleweki. Kutoka pale naenda naomba sigara. Mungu hana utani huo. Sikuwahi kufanikiwa kwenye hicho kipindi mpaka nilipoamua kuwa serious. Haleluya. Baada ya kuamua kuwa serious ndio Mungu nikamuona sasa. Maisha yakabadilika kabisa. Kila kitu kikabadilika. Huwa nawaambia hata mtoto mimi nilikuwa nahangaika. Najua nawaza atakula nini, ataishije? Tutaendaje endaje, maisha yatakuwaje kwaje? Naambia Mungu, mimi unipe nafasi ya kuweza kusoma hata kashule kazuri, huyu mwanangu ataishije? Nikienda kuuliza shule unaambiwa 400,000, 400,000 sina. Shule una 200,000. Naambia wewe nitarudi. Haleluya. Hey, unaenda kuuliza shule sijui laki ngapi hapo? Naambia nipe John instruction. Basi naishi hapo hapo. Lakini baada ya Mungu kunisaidia, kuna wanawake hapa wanaolia, yani kila kisiku, mimi mwanaume alishaniacha. Yaani mimi mwanaume alishaniacha. Yesu amesema hakuna jambo lolote gumu linalomshinda. Halipo. Haleluya. Nasema halipo. Weka mkao wa kuwa na yeye. Amua kuwa mtakatifu, amua kuwa mtenda haki, alafu utamuona yeye.
Amen.
Haleluya. Badilika kuanzia leo. Utakuja kutushuhudia tu hapo. Utakuja kutushuhudia. Kuna watu hapa wana followers sijui malaki ngapi huko. Wana followers sijui milioni ngapi huko. Sijui ngapi. Hem, badilisha mfumo wako wa maisha, au followers waanze kumfuata Yesu kupitia wewe. Badilisha kuanzia leo, mtu wa Mungu. Tutafika mbali sana. Haleluya.
Amen.
Amina.